Mentality wawe nayo, alafu kingine wa kuongezea quality. Quality ya Faisal hakuna asioifahamu. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa wa kufanya pressing, ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi, ana uwezo mkubwa wa kulitazama na kulitafuta lango la mpinzani na kupiga mashuti. Kwa hiyo unahitaji wachezaji wa aina hii, na nimefurahi kumuona Faisal na nimefurahi pia kuona maingizo mapya wachezaji kutoka maeneo mbalimbali ya dunia, kwa sababu tulikuwa tunakosa ladha kutoka kwenye maeneo mengine. Na ni kazi ngumu, sio kazi rahisi, kwa sababu nikwambie tu kitu kimoja, kila mchezaji katika klabu yoyote ile anatamani awe na national cup. Yaani ile inamuongezea thamani kubwa sana, umeitwa na timu yako ya taifa. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanaweza kaendelea hapa, akafanya janja janja, kukawa kuna mtu anatengeneza aitwe tu ili mambo yake yaende sawa, lakini tunaamini hiyo alipo. Kwa hivyo ili kumleta mchezaji kwenye timu ya taifa lazima awe na quality na atakuwa na msaada mkubwa. Naiona Taifa Stars chini ya Amrouche ikipiga hatua. Naiona progress actually. Lakini bado hatujafika, na mbeleni hapo tunakabiliwa na michuano mikubwa ya AFCON.
Neno lako la mwisho.
Neno la mwisho halitakuwa la mwisho, tutarudi tena
Kwa mashabiki Kwa leo.
kwa leo. Ai bwana, mpira ni furaha. Football bana ni burudani. Football ni mtoko, lakini kuna wakati kitumbua huwa kinaingia mchanga na usisite kukipangusa. Na watu wengine sisi kitumbua kiingia mchanga tunakichukua tunakiosha hata na maji, alafu tunakwenda kukipiga kama kawaida. Kwa hivyo kuna nyakati huwa zinapita ngumu, unatakiwa uwe karibu na timu yako. Wakati wa kuenjoy basi una enjoy, ikiisha ile furaha usisahau ulipotoka, au sio? Kuna kupanda na kushuka. Tusifikirie sana, tusizungumze sana kuvuka mipaka. Tuwe watu wa football, football ambayo inapitia nyakati mbalimbali. Unakuwa mgumu kama shabiki wa Liverpool, unakaa miaka na miaka bila mataji, yakitokea basi unakuwa na kelele nchi nzima, dunia nzima, elewa kweli kama hiki unapitia Manchester.
Kama hali wanaopitia Manchester.
Na of course tupo ambao tunafurahia, tuna enjoy kweli kweli na tunatamani waendelee kwa hivi hivi, tia maji tia maji. Kwa hivyo ndio hivyo, kuombeana njaa tu, lakini wakati wa kuenjoy enjoy.
Shukrani.
Wapo mzee.